Kwamba kila ambacho kwa tunakifanya Yanga Afrika kilikuwa kinawaingia ndani ya mioyo yao kujua kabisa kwamba kile kinachofanya ni kitu ambacho kizuri na kitu ambacho cha kuigwa. Sisi tunafanya maparedi, hatufanye maparedi kuipokea timu ambayo imetoka kuingia nusu fainali au imeingia fainali. Sisi Yanga tuliingia fainali, lakini hatukufanya paredi. Hata kwa wenzetu tunakoiga kwenye mambo wanaofanya mambo mazuri, hawaigi kuingia timu nusu fainali, umeelewa? Wanaiga vile ambavyo vile vinakwenda kwenye na uhalisia wake. Sisi tumefanya paredi zetu hapa zote tatu za ubingwa, hatujafanya paredi hapa za kuchukua za kuingia fainali, ila kwa sababu walikuwa wana miss, yani walikuwa wana miss. Yaani sisi nyumbani anasema walikuwa na kitu kwenye mtima. Yaani kuambia kwenye mtima hata wewe mula huwezi kuamini, huwezi kujua. Lakini kilugha nyumbani kwenye mtima wewe unajua moyo. Yaani moyo kitu ambacho kitu kiko ndani kabisa. Anakifanya mwenzako wewe kinakukera au kinakufurahisha. Lakini kwenda ukisema hadharani hauwezi. Ndio unabaki na kuwa nacho ndani tu ya moyo wako. Sasa kwa nyumbani nasema tunasema yule ana kitu amekaa sana kwenye mtima wake, yaani kwenye mtima wake. Nikizungumzia kwenye mtima yake na afungua watu akaambia na kitu kwenye mtima. Ajue kwenye mtima kuna jambo limemkaa kwenye moyo, na ndio ambalo Makolo lilikuwa linawakaa. Baada ya kupata kuingia fainali wakaona kwanza waanze,
Baada ya kupata kuingia fainali,
baada ya kuanza kuingia kwenye fainali, baada ya kupata kuingia kwenye fainali wakaona sasa namna gani ya kufanya, kwa sababu ashajua kuchukua bingwa NBC hawezi kuchukua, tufanyeje? Ndio amefanya parade ambayo halina faida yoyote. Mimi ninavyojua parade maana yake umechukua kombe, unaonyesha kitu gani ulichokibeba. Ah, lile parade ya jana nasema ile parade linamaanisha nini?
so wametinga hatua ya fainali kombe la shirikisho,
Sisi Yanga Afrika tuliingia fainali kwenye kombe la shirikisho, tulifanya parade.
hamkufanya pale.
Ule ni ushamba tu. Yaani wala hawana jambo la kulifanya zaidi ya hiyo. Yaani wala hawana jipya ambayo likatoka ndani ya kwao kuja kwetu sisi. Wala hawana jipya la kufanya.
Wanajipongeza timu yao kwa sababu muda mrefu ilikuwa inaishia robo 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 robo, hatimaye imeishia nusu na nusu ikaenda mpaka fainali. Hamuoni kwamba walipaswa kujipongeza zaidi kama vile
Kwani baada ya Yanga kuingia fainali, semekana Makolo alicheza fainali na Stella timu gani, si Stella Abidjan sijui, au ilikuwa uongo ule? Maana inaonekana hili jambo kama limekuwa kubwa sana kuliko lile. Kumbe naye waandishi ndio mjue kwamba nyinyi ndio watakiwa mchukue habari kuja kutupa raia, lakini kumbe mimi nachukua uongo kuja kutuambia raia. Kama timu ambayo imecheza fainali ikavaa ikapata mafanikio, leo inashangilia mafanikio iliyopata, ina maana sisi Yanga tufanye parade kwenye fainali wakati tushacheza fainali. Mnatakiwa mchukue story ambazo zenye ukweli ili mtuletee sisi raia tujue.
lile alikuwa kombe la kafu, ilikuwa kombe la kafu, lakini alikuwa kombe la shirikisho.
Masudi Abiola, Masudi Abiola.
Ndio huyo huyo, ndio huyo
Tuliwaambia sisi nani amecheza fainali ya kombe la CAF na ikawa labisha. Wakasema sisi tumecheza, lakini kumbe ndio kama nilivyokuambia kwenye mioyo yao walikuwa na majibu. Majibu wameyapata kwamba lile kombe ambao walicheza wao sio fainali, ile kwa Ndondo Cup tu ambayo vikombe vitatu watatu aliandaa mnacheza.
kama nyinyi mnaocheza Zanzibar sasa hivi
Sisi ndio kwani kwambia kitu kimoja, sisi Zanzibar tushakwenda kwenda kufanya nchi yetu iwe na amani, umeelewa? Unajua mashindano makubwa makubwa asipoenda Yanga, asipoenda Makolo, yanakuwa yanakosa nini? Hamasa. Sisi makombe tunayataka, sisi tunayajua, ambayo kombe ukichukua ambalo unakupeleka kwenye mashindano ya CAF kwenda kucheza, umeelewa? Tunakwenda kucheza klabu bingwa. Sisi kama nilivyokuambia, sisi Yanga hata kwenda kucheza klabu bingwa tukiwa tunakwenda kwa kanuni. Sisi hiyo hatuna. Tunacheza klabu bingwa tukiwa mabingwa wa nchi. Unapozungumza klabu bingwa, ligi ya mabingwa barani Afrika, unakuwa kucheza mabingwa wa nchi. Hizi balance zije kwa watu wengine. Kwa mfano mfupi, hii shirikisho sasa hivi hatuwezi kucheza tena kwa sababu ili tushirikishe nchi yetu, maana yake nafasi ya tatu. Sasa unaona nafasi yangu Yanga itakuwepo lao tu au ya nne.
au ya nne.
Kwa hiyo lazima tupambane hapo palipokuwepo sasa hivi ni klabu bingwa, sababu Yanga sasa hivi haiwezi kucheza shirikisho, sababu shirikisho ilikuwa anapojua timu ambayo imeshika nafasi ya tatu. Na maana kama wenzetu jana walifeli wakashika nafasi zao wakaingia shirikisho, lakini hatukufeli, tulifanikiwa. Kwa hiyo tuseme tu kama tunaamua kuambizana ukweli pale mwenzako anapofaulu, uzungumze ukweli ambao unaotakiwa.
Kwa hiyo Simba wamefaulu, mnawapa hongera yao.
Nasema hivi, kama watu mzungumze ukweli, kwa sababu kama wao walisema wamecheza fainali, sisi tutoe tumefanya sherehe zetu basi alikuwa hazina mpango. Sisi tukaambia jamani, sisi tuna medali za kombe la CAF za shirikisho, wakasema sisi tumefika. Maana yake ilikuwa nini? Kwamba alikuwa tu kusifu Yanga ilipofika imefanya vizuri, lakini kama walikuwa wanataka kutoka mbele, jamani, tuwapongeze Yanga walipofika, sisi hatujafika. Kwa hiyo tuwapongeze, wakaanza kubeza, oh, lile kombe si la Luza si nini, sisi tumecheza. Lakini tunashangaa jana wamekesha kwenye kombe la Luza hilo hilo kombe ambalo wacheza fainali. Hata hivyo ndio yako inashangaa mara mbili. Yaani umeoa jana, alafu mwakani unaoa tena, hiyo hiyo unashika ndoa moja hiyo. Ukitaka sherehe ya ndoa maana yake oa ya leo, Kama mwaka unakuja utasherehekea ndoa nyingine, lakini usiwe ndoa nyumbani ukasherehekea tena, unasherehekea nini?
Ni muda mwafaka sasa wa kujifariji baada ya maumivu ya muda mrefu ya kuishia robo robo robo. Huoni kama hii inaleta faraja zaidi kwa mashabiki?
Sasa hiyo ndio itakiwa watoke sasa watuambie kwamba jamani, sisi tumefanikiwa msimu huu, kama tumecheza haya mashindano tumefanikiwa msimu huu. Yaani sasa kusema tumefanikiwa, hatuwezi kuabisha tu mafanikio yao kwa sababu walikuwa wanaishia robo kweli. Lakini je, tulichofanya sisi kilikuwa kizuri, kilikuwa kibaya? Tulikifanya kizuri, lakini sio walikuwa na kibeza. Kama walikuwa na kibeza ambacho tulichokifanya sisi, hatuoni kama kwao kina mashiko. Sio, nielewa? Sisi tuliwaambia timu ya kwanza kucheza fainali nchi ya kombe la shirikisho ni Yanga Afrika, umeelewa? Na akawa wanabisha kwamba hakuna ya Simba imecheza shirikisho, imecheza shirikisho. Tukawaambia je, imecheza shirikisho, nyinyi mcheza Masubi ya Biola kikombe ambacho kiliandaliwa na mtu mmoja, sio chama cha mpira barani Afrika. Ikawa wanabisha. Sasa leo Mwenyezi Mungu amewajalia wameingia fainali, sherehe wameianza. Alafu wanafanya sherehe ambazo hata uko zetu wanafanya sherehe kama zile. Wewe sikia wapi timu ya fainali mnafanya parade?
Lakini kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati wamebaki wao tu. Wao ndio wameenda hatua ya fainali. Ni muhimu sana kujipongeza kabla hujabeba kombe, lazima ujipongeze.
Sisi ni shirikisho. Sisi ligi ya mabingwa tumetolewa kwa pointi 8. Yaani si pointi 8 hazikutosha, tulikuwa na pointi 8, mwingine kwa 9, mwingine na 11. Zetu hazikutosha kwa kusonga mbele. Sisi tulikuwa shirikisho. Kwani sisi tulikuwa mashindano moja?
Tofauti.
Na kuuliza wewe tofauti.
Tofauti.
Sisi Yanga Afrika timu tuko nayo sasa hivi kwa hizi timu za shirikisho tulizoziona, sisi tunachukua bingwa. Ile nafasi yetu ipate tena kwa sababu timu yetu sisi kushika nafasi ya tatu.
Kila mnaitamani
Sisi viongozi wetu, nadhani viongozi wetu tunajua tunavyozungumza nao, tutawaambia nini tunahitaji wana Yanga sasa hivi. Tunajua kwa sababu sisi bahati nzuri wengine tunashukuru Mwenyezi Mungu tupo karibu na
Sasa hivi mnahitaji nini nyinyi?
Yanga Afrika. Kwanza tumesha robo finali msimu ambao baada ya kucheza finali wa kombe la shirikisho. Tumesha robo finali katika mazingira ambayo kila mmoja aliyaona, sawa? Kwa hiyo sisi malengo yetu ya kwanza kutoka robo finali kwenda nusu finali. Utoka robo finali uende nusu finali. Ukifika nusu finali unaweka malengo sasa kwamba hapa sasa hivi kwa msimu huo huo unaangalia target yako mbele, timu gani ambayo iko mbele. Ah, hii timu iko mbele naweza kuruka nayo, okay. Nataka naitaka finali. Lakini ukienda kujifunza nusu finali tunapata mafunzo ya kwenda finali. Kwa hiyo kama timu lazima ianze kwanza kuangalia project ya kwanza kwenda nusu finali. Robo tulishaenda, bahati mbaya mwaka huu tukafeli, tufikirie tena robo finali, lakini na maana viongozi wataiandaa timu ambayo inakwenda kucheza msimu ujao ambayo malengo yake makubwa kwanza kuingia makundi. Ukiingia makundi unacheza robo finali, lakini malengo makubwa ya timu nadhani tutaanza kwa nusu finali kwenda finali, kwa sababu robo tutacheza. Umeona? Na mimi nilikuwa nakwambia Mula, sisi kama Yanga hata tusingependezewa timu yetu kila mwaka ndani ya misimu mitano icheze robo finali, hayo sio mafanikio. Lakini wao washangilia mafanikio yao ya finali, robo finali. Kama wao walikuwa mimi nasherehekea nini? Kama robo finali kila mwaka mnacheza, mnasherehekea nini sasa?
Mko kwenye nusu finali leo Zanzibar, wana Yanga. Kule Pemba mnacheza nusu finali ya kombe la Muungano leo. Timu yenu, maana wabara wote mmebaki nyinyi tu kule. Mnaonaje timu yenu na leo inatoka ama nyinyi mnasonga, mnawatetea wengine?
Mimi nadhani nikwambie,
Kelele kubwa sana zimekuwa. Mnashiriki mashindano ambayo bingwa mtetezi hayana. Mashindano gani hayo?
Nasema hivi, narudia kukuambia tena, yale mashindano yapo kwa sababu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnaelewa eh? Hayapaswi kuna hata kuchukua ubingwa hao unaozungumza wasili kuwepo mwaka jana, sio cheza, hatujacheza, mnaelewa eh? Yale mashindano yalizaa, yaani ukiamua unakwenda, hujaamua uendi.
Lakini nyinyi hamkuwa mabingwa watetezi.
Ndio nasemaje, mashindano ya Muungano, mashindano yalizaa. Ukijisikia kwenda kucheza unakwenda. Sababu kama mwaka jana wanakuwa mabingwa, sisi hatukwenda kucheza yale mashindano, kwa ratiba ilitubana. Kwa hiyo imani mwaka huu kuweka muona kidogo atakuwa afadhali na kushindana na Yanga, akaita upinzani finali ile tamu ilikuwa Azamu. Azamu jana ya Bitoba Mwenyezi Mungu jana wamecheza pira wao juu wao, wamekimbia mashindano. Kisha basi siku tulipokea ile kombe hivi akili yako wewe unavyojiona kwenye timu Zanzibar kwa timu kuzuia Yanga pale sio bingwa. Pale. Wale wafaona JKU sisi Zimamoto wale waliobaki. Yaani Yanga ifunge na Zimamoto. Zimamoto. Yanga unajua Zimamoto ifunge Yanga.
Lakini Wazanzibari wamezamiria.
Wamesabilia kwa timu gani? Sisi Yanga tunazungumza kwa hizi timu za Tanzania ndogo ndogo mpaka ukiwaingiza hao makolo wenyewe. Sisi tunawatamani hao. Ndio nawaambia kwenye kombe la CRDB wakaitoe Singida.
Ili tukapimane hapa huu msimu, kwa sababu ile mechi za kwanza unajua timu haijakaa sawa. Unajua kuna mwingine mchezaji hajajua mwenzake pasi. Twende hapa tukacheze sasa hivi ambapo wao na timu yao bora ambayo imeingia finali, sisi tuna timu mbovu ambayo imetolewa kabla ya kuingia robo finali. Alafu tukaone wao na sisi mzuri nani? Alafu majibu yatakuja, sababu nina imani mechi itakuwa ya kikombe kiko mbele yetu. Kwa hiyo kuchukua wao utajua kwamba kweli hao wako vizuri. Lakini sasa timu ile ambayo wachezaji wao muhimu hawajulikani. Yaani timu ambayo ile mchezaji wote ambao huyu ananifunga muda wote. Sina wachezaji hatari bwana, sina wachezaji hatari, mimi nakwambia. Kukosa kuingia robo finali sio kwamba sisi wabovu. Kuna timu ambayo inajua kupambana, inapambania makombe, inapambania historia. Kwa hiyo chobaka kuzungumza Zanzibar kuwa ile kombe halina mjadala, ile kombe ishakuwa la Yanga, bado kulichukua tu. Hakuna timu ya kuzuia Yanga pale sio bingwa. Huo ndio ukweli ninachokuambia. Kwa hiyo ukizungumzia hawa wanachokifanya, waache wakifanye. Hivi sasa hivi wanachokaa, hivi sasa hivi kilichobaki sasa hivi na wao wanasubiri kuitwa Ikulu hivyo ujue. Hebu kilichobaki sasa hivi. Kwa sababu nchi yetu anayofanya Simba, anayofanya Yanga ndio wanafanyika yale yale. Lakini wakienda Ikulu atakwambiaje? Sisi tumeingia Ikulu. Kwa sababu tumefanya leo wataenda bungeni. Kwani Yanga bungeni hajaenda, Ikulu hajaenda. Huko tusifike mbali, tuzungumzie mpira. Sasa nchi yetu wajue jinsi gani inavyoendeshwa. Kwenye viongozi wetu kuna Simba humo, kuna Yanga humo. Kwa hiyo tuache cheze finali yao. Kama wana timu bora tutaona watachukua ubingwa.
Shukrani sana.
Tuko pamoja.